Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na nikuelekea leo ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo ada na desturi, kupitia kipindi cha Sema Nasi huwa tunapata fursa ya kuweza kukutana na watu mashuhuri, lakini viongozi mbalimbali wa serikali na kusikia juu ya yale ambayo wanayafanya au wameyafanya katika jamii. Leo ni fursa nyingine, tuko naye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, Mheshimiwa Hamida Musa Khamis, na tutakuwa tukizungumzia mengi kupitia Sema Nasi na kipindi chetu cha leo. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Nashukuru, habari za hapa?
Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Naam,
Pamoja na kuwa na mambo mengi ya kitaifa, lakini tunakushukuru sana kwa kutenga muda kuja kuzungumza na wananchi juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika wilaya yako. Karibu sana.
nashukuru.
Asante. Na basi tungependa kujua miaka mitatu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, chini yake nini hasa ambacho kimefanyika katika wilaya yako? Karibu.
Asante, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niwashukuru kwa kunikaribisha studio, na tatu niseme nami naungana na Wazanzibari wote kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu tokea alipopata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Naam.
Lakini pili, nikiwa msaidizi wake kwenye wilaya ya Magharibi B, nitumie nafasi hii kwanza kukiri kwamba maendeleo yapo makubwa, na miaka mitatu kwa yale yaliyofanywa ndani ya wilaya hii ni makubwa mengi sana. Almost sekta zote zimeguswa, na nathubutu kusema pengine wilaya yetu imependelewa pia kwa sababu ni kubwa kulinganisha na wilaya zingine za mkoa huu kwa mantiki ya eneo, lakini pia idadi ya watu kwa mujibu wa sensa.
Naam. Naam.
Lakini kutokana na ukubwa huo, nadhani dhamira ya thabiti ya Mheshimiwa Rais ndio maana akaona aelekeze nguvu kubwa ndani ya wilaya yetu. Nikizungumzia ndani ya miaka mitatu, na nashukuru kwamba kipindi hicho cha miaka mitatu ya uongozi wake nami ndio nilipata fursa ya kuwa mkuu wa wilaya. Nilivyoikuta wilaya hii tofauti na sasa. Kwa hiyo nikizungumzia maendeleo nayaona katika sekta zote. Na jambo kubwa ambalo awali lilikuwa ni changamoto ndani ya wilaya ya Magharibi B lilikuwa ni swala zima la upatikanaji wa maji safi na salama. Sisi tuna shehia 34, lakini miaka mitatu iliyopita ukizungumzia maji, walio wengi walikuwa wana shida ya maji. Lakini sasa hivi unaanza kuona matumaini ya watu wa ndani ya wilaya hii katika swala zima la upatikanaji wa maji safi na salama. Tumebahatika na hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ndani ya miaka mitatu kuna skimu kubwa tatu za maji ndani ya wilaya yetu, ambapo leo tukizindua tu basi ndani ya wilaya hii na wilaya jirani hatuna tena tatizo la maji. Tuna miradi mikubwa mitatu. Wa kwanza ni Kidutani ambao upo kwenye shehia ya Kijitoupele. Kijitoupele kwanza ndo shehia kubwa. Kwa mujibu wa sensa ina watu takribani 24,000 na sasa watu wote hao walikuwa katika dhiki kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa hiyo dhamira ya serikali kuweka mradi ule mkubwa pale manake ni jambo kubwa, na tunasema mheshimiwa aliangalia mbali kwenye hili. Pale tuna mradi ambao tunakwenda kuuzindua sasa hivi uko kwenye asilimia 95 na tunakamilisha ulazaji wa mabomba ili ikifika nyakati za sherehe za Mapinduzi basi mradi ule utaleta faraja na mapinduzi ya kweli kwenye huduma za maji.
Tuna hodhi kubwa ambalo tunasema pengine ni la pili Afrika, lina uwezo wa kubeba maji lita zisizopungua milioni 32. Sasa kwa sisi wananchi wa wilaya hii, manake maji yale yanatutosha kabisa. Lakini kama hivyo haitoshi, tuna visima na reserve kubwa ya maji Maungani, ambayo hii imelenga kupeleka maji kwenye shehia ambazo ziko kwenye ukanda ule. Lakini pia kuna nyingine ya Dimani. Sasa ukichanganya hizo tatu, manake sisi kwetu swala la upatikanaji wa maji safi na salama linakuwa ni la mafanikio, na shida na dhiki zilizokuwepo ni historia sasa. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu tunamshukuru Rais kwa hili la kubwa ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa cha wananchi wa wilaya ya Magharibi B. Lakini tukija kwenye sekta ya elimu, sina takwimu nzuri za wilaya nyingine, lakini kwa wilaya hii, kwa mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya yetu ilikuwa ndio wilaya ambayo ina wanafunzi wengi katika madarasa, au tunasema msongamano mkubwa wa wanafunzi kwenye madarasa. Manake kwenye skuli zetu nyingi za msingi na maandalizi, idadi ndogo ya wanafunzi ulikuwa ukipata 150. Madarasa mengi yalikuwa na skuli ambazo ni 200 kwenda juu. Hasa hapo usitegemee ufaulu. Na tulikuwa tukipita tunashangaa darasa moja unakuta walimu wawili, mmoja anafundisha mwingine anatuliza watoto watulie. Lakini tunashukuru mipango, mawazo na fikra za Mheshimiwa Rais, ndani ya kipindi kifupi sisi sasa hatuna tatizo hilo. Na zaidi tunashukuru kwamba ameangalia kuongeza idadi kwa zile skuli tulizokuwa nazo, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye ujenzi wa skuli za ghorofa za msingi. Zamani tulizoea skuli za ghorofa zinakuwa za sekondari, lakini ukienda kwenye sekondari idadi ya wanafunzi automatic inakuwa iko chini kulinganisha na msingi. Sasa mtazamo na maono ya Mheshimiwa Rais ya kuangalia zaidi msingi basi imetupa faraja. Tulikuwa na tatizo kubwa skuli ya Kijitoupele, skuli ya Abdalla Sharia, zote hizo Fuoni, Kiembe Samaki zilikuwa na wanafunzi 250, 260 kwenye darasa moja. Lakini tumeongeza madarasa makubwa na niwashukuru sana vikosi vyetu walijenga kwa haraka na lile tatizo angalau limeondoka. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kwenda kwenye mkondo mmoja, na nina imani kwa skuli ambazo tumeanza ujenzi wa skuli za ghorofa basi hilo linaenda kutendeka ndani ya kipindi kifupi kijacho. Pengine tukimaliza miaka hii mitano basi tatizo litakuwa halipo. Sasa hivi tumemaliza ujenzi wa skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni ya msingi ya kwanza ya ghorofa ndani ya wilaya yetu. Ni skuli nzuri ya kisasa na historia ya pale ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni skuli ambayo mwanzoni haikuwa kwenye program ya kujengwa. Kama tunakumbuka pale tulikuwa na skuli 4, Kwerekwe, D, G, H na F. Hizi skuli zilikuwa ni zinatokana na mabanda ya maonyesho yaliyokuwepo kipindi chote awamu zilizopita. Lakini ile skuli ilikuwa katika hali mbaya, maafa, yana data wanafunzi wa madarasani. Bahati nzuri ipo karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya, likitokea tatizo tunaona. Na tulilazimika kuchukua maamuzi magumu. Niwashukuru sana uongozi wa Wizara ya Elimu. Tulienda kama kamati ya usalama tukaifunga skuli kwa dharura, lakini na wao wakalifikisha kwa Mheshimiwa Rais na maamuzi yalitolewa kwamba tuvunje mabanda yale na tuje na skuli ya ghorofa. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ndani ya miaka mitatu kujenga skuli kubwa kama ile ambayo sasa imebeba skuli zote 4 kwa pamoja, na wanafunzi wanasoma wakiwa comfortable, wako kwenye darasa kwa idadi inayotakiwa, madawati yamo madarasa yote. Jambo la faraja zaidi ni kwamba kwenye skuli ile ni ya msingi, lakini tuna maabara, watoto wa msingi wataanza kuandaliwa vizuri kisayansi. Tuna chumba cha kompyuta, kwa mara ya kwanza tunafundisha watoto wetu wa msingi kompyuta. Hayo yote hatukuyazoea huko nyuma. Kwa hiyo miaka mitatu hii imetupa faraja na mapinduzi ya kweli kwenye kuwainua watoto, kuandaa vizuri kwenye ufaulu. Lakini sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa skuli ya msingi ya Chukwani ya ghorofa pia. Na Chukwani pia tulikuwa na changamoto. Tulifanya ziara, madarasa yalikuwa yako katika hali mbaya, lakini maamuzi ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais yalielekeza tuanze ujenzi wa skuli ya ghorofa.
Tumeanza tena ujenzi wa skuli ya ghorofa Fuoni, ambapo napo pale palikuwa na changamoto hiyo. Tulijenga madarasa machache kupitia Uviko, lakini tatizo lilikuwa bado lipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameelekeza hili la kujengwa skuli ya ghorofa pale, ipo katika hatua nzuri. Lakini tuna skuli nyingine Maungani nayo ya ghorofa, na yenyewe itaondoa tatizo kwa wanafunzi wa ukanda wa kule. Tumo katika kuendelea kutafuta maeneo mengine ya kujenga skuli kwenye shehia za Nyamanzi na Shakani, ambako wanafunzi bado wanaenda mbali kufata elimu. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu tunaona maendeleo makubwa ndani ya wilaya yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, wilayani kwetu sasa tunakwenda kuzindua kitu kikubwa ambacho pengine wangetamani wilaya zote au mikoa yote ya Zanzibar na pengine Tanzania. Tunakwenda kufungua karibuni chuo. Ni kampasi ya Zanzibar ya chuo ambacho kiko India. Chuo kikuu ambacho kila anayetamani kusoma teknolojia anatamani afike kule. Lakini tumepata fursa ndani ya wilaya yetu kwamba katika shehia ya Bweleo tutaenda kuzindua chuo cha teknolojia ambacho ni cha Zanzibar sasa, kampasi ya Zanzibar. Hili ni jambo kubwa, na sisi tunaosimamia wilaya kwetu sisi ni fahari, na pengine wengine wangetamani iwe hivyo. Kwa hiyo tunashukuru maamuzi ya serikali, na kweli ni maamuzi ya busara ambayo Mheshimiwa Rais aliyachukua, kwa sababu pale palikuwa na mwekezaji mwingine lakini alikuwa na suasua, tukapeana taarifa, serikali ikaamua kununua lile eneo kutoka kwa huyo mwekezaji, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuweka chuo cha mafunzo ya masuala ya urushaji wa ndege. Lakini kwa kuwa wawekezaji wale pia walikuwa bado wanajipanga, Mheshimiwa asema mimi nataka maendeleo, ndani ya miaka mitatu tuwe na kitu kikubwa kingine. Kwa hiyo aliamua kuelekeza kwa wawekezaji walio tayari, kwa taasisi zilizo tayari. Na bahati nzuri ndugu zetu wa chuo kile kilichoko India wameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ile ni fursa kubwa kwa Wazanzibari, na tunachoshukuru kwamba wanafunzi ambao wamedahiliwa kwamba ni wa mwanzo ndani ya chuo kile, tuna wanafunzi wa Zanzibar wengi. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ndani ya wanafunzi 70 na 20 ukiambiwa wametoka hapa, maana yake tunakwenda kutengeneza misingi na mapinduzi makubwa ya teknolojia ya kuwa na wataalamu wetu wa ndani. Lakini sisi wilaya Magharibi B tunasema kwamba kwetu sisi yale ni maendeleo makubwa, kwa sababu chuo eneo kilipo wananchi wamepata fursa mbalimbali, kipindi cha ujenzi wamepata ajira, wakati chuo kitaendelea watapata interaction na wale waliopo, bila shaka kuna mambo mengi watapata. Lakini kutangazwa kwa Bweleo Magharibi B duniani kote kwetu sisi ni maendeleo makubwa, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu watatoka watu mataifa mbalimbali watakuja kwetu sisi, itakuwa ni miongoni mwa vivutio kwetu. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu tunamshukuru Rais ndani ya miaka mitatu kwamba ametufanyia makubwa ndani ya wilaya Magharibi B. Nikija kwenye sekta ya afya, kama kwengine, tulikuwa na vituo vya afya vitatu ambavyo vinafanya kazi saa 24. Fuoni, Kombeni, Chukwani, no vinne na Kibondeni. Lakini vyote si kwa uwezo mkubwa sana kulinganisha na idadi ya watu waliopo ndani ya wilaya hii. Lakini dhamira ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais kuweka mazingira mazuri na kuelekeza kujenga hospitali za wilaya kwetu sisi imetusaidia sana. Na sisi eneo ambalo tulilichagua, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wakuu wa wilaya tafuteni maeneo ya kuweka, na kutafutaji wa maeneo tulikuwa tunaangalia zaidi uhitaji mkubwa uko wapi na wapi patakuwa pepesi kwa watu wote wa ndani ya wilaya hiyo kufika, kwa sababu ile ndio hospitali yetu ya rufaa kiwilaya. Kwa hiyo eneo la Jitimai, shehia ya Jitimai kwetu sisi tuliona ni pahala pazuri ambapo panafikika, huduma ile ikiweko pale wananchi wote watanufaika nayo. Na alhamdulillah hospitali yetu imeanza kufanya kazi, ingawaje tutaizindua rasmi katika sherehe za Mapinduzi. Ni hospitali kubwa Na niseme kwamba hivi sasa tumeanza kuona mafanikio yake. Kwa siku watu zaidi ya 100 wanakwenda pale na wanapata huduma, na tunaendelea kuviimarisha vituo vyetu vingine kupitia maelekezo yake Mheshimiwa Rais. Tumefanya ukarabati kituo cha Chukwani, tumefanya ukarabati kituo cha Kombeni cha afya, na chenyewe sasa kinatoa huduma vizuri kusapoti hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo miaka mitatu kwenye sekta ya afya kwa wilaya yetu ni ya mafanikio. Hospitali hii ya wilaya kuwepo kwake kumetuletea mafanikio mengine ambayo yamegusa sekta nyingine. Kwa hiyo hospitali ya wilaya imejengwa ili hospitali ya wilaya iweze kufanya kazi. Maana yake lazima miundombinu ya barabara ya maeneo yale yawe nayo yameimarishwa. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais ni maelekezo na kipaumbele chake alichokiweka katika awamu hii cha kuhakikisha miundombinu ya barabara inaimarishwa. Kwa hiyo kwa wilaya yetu, mbali na ujenzi wa barabara kwenye barabara kuu ambazo kwa sisi tuna barabara kuu ya uwanja wa ndege kuelekea Kilimani hadi Mnazi Mmoja, lakini tuna barabara kuu kutoka Kiembe Samaki hadi Mtoni na Mwanakwerekwe kwenda Fuoni na hii ya Mombasa kuelekea Fumba. Lakini kusapoti uwepo wa hospitali yetu ya wilaya ilielekezwa mwanzo kipaumbele kitolewe kwa barabara za ndani zote za shehia zetu mbili ambapo hospitali ipo, shehia ya Magogoni na shehia ya Jitimai. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo limefanywa ndani ya kipindi hiki ni kuzijenga kwa kiwango cha lami barabara zote za ndani kwenye shehia hizi mbili. Hayo ni mafanikio makubwa sana, na wananchi wa wilaya Magharibi B wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi kifupi hiki cha miaka mitatu, kwamba sasa na wao wanatoka na kuingia majumbani mwao wakiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo nikigusa moja kwa moja sekta hii ya miundombinu ya barabara, tuseme kwamba mafanikio yapo makubwa kwenye wilaya yetu. Tumekuwa na changamoto ya muda mrefu kwenye shehia ya Fuoni Kibondeni. Fuoni Kibondeni kuna eneo ambalo wenyewe wananchi walikuwa wanasema sisi toka mapinduzi hatujui barabara. Sio barabara ya lami, barabara tu.
Naam.
Kwa maana walikuwa wanapita, njia zipo, lakini ni njia mbovu mbaya. Na kuna skuli kule na kituo cha afya, lakini kipindi cha mvua wanafunzi hawasomi, ilikuwa hivyo. Na katika ziara ambayo Mheshimiwa Rais alifanya mara baada ya kuingia madarakani, ile ziara ya kwanza kwa wilaya, tulimpeleka Kibondeni. Lakini ilikuwa ni ziara moja ngumu kwa sababu hata gari za msafara wake zilikuwa ni ngumu kupita huko. Tulilazimika kuzunguka sana kwa sababu njia zilikuwa hazipitiki. Kwa hiyo kwa busara zake Mheshimiwa alielekeza kutoa kipaumbele kwa barabara zile. Na ile ilikuwa kwetu ni kwamba sasa kweli tunakwenda kuleta maendeleo kupitia sekta ya barabara, miundombinu ya barabara. Barabara ya Kibondeni sasa hivi watu wanapita na magari. Kilio cha wananchi sasa wanasema mkuu wa wilaya tuweke matuta. Sio tena bodaboda 3000, mwalimu ili ende skuli, daktari ili ende hospitali lazimika azunguke apitie Kombeni badala ya kupita moja kwa moja Jumbi sokoni ukaingia ndani. Kwa hiyo sasa hivi ujenzi ule wa barabara ile umekwenda kuleta faraja kubwa kwa wananchi wa wilaya yetu. Lakini pia tulikuwa na tatizo kubwa la kuunganisha mawasiliano baina ya wilaya yetu ya Magharibi B na Magharibi A. Ni wilaya zilizo jirani, lakini njia ambayo ilikuwa ituunganishe ilikuwa haipitiki kabisa, hususan nyakati za mvua. Nayo pia Mheshimiwa Rais kwenye kipindi kifupi alielekezwa kuanza, na kwenye hili ilikuwa ni barabara ya mwanzo ya mfano kupitia Waturuki wale Iris, barabara iliyotoka Mwera kituo cha polisi kuja Kibonde Mzungu. Kwa hiyo na ile nayo ni miongoni mwa mafanikio ambayo yametokea katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Lakini tuna barabara nyingine ya Dimani Ndambani, nako pia ilikuwa ni shida sana. Ukitaka kwenda kule manake uzunguke Nyamazi, Fumba au upitie Fumba kwa Bakhresa uje huku Fumba Town.
Kwa hiyo nayo ni miongoni mwa barabara ambazo zimetengenezwa katika kipindi hiki. Lakini pia barabara ya Nyamanzi inayounganisha barabara ya Fumba kutokea maeneo huru. Kwa hiyo nazo hizo ni barabara ambazo sasa hivi zimekamilika. Lakini ndani ya wilaya Magharibi B tuna chuo cha Marine Science. Pamoja na kwamba kipo chuo kikubwa, ni tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ilikuwa kukifikia kile chuo ni mtihani. Kwa hiyo serikali kupitia Mheshimiwa Rais aliamua kwamba ili kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishwa, basi lazima barabara za eneo lile zijengwe. Na zenyewe hazikuwa kwenye programu ya moja kwa moja, lakini kwa maelekezo na busara yake sasa hivi tumetengeneza barabara ya Chukwani inayoelekea Buyu ambayo inafika mpaka kwenye chuo kile, na maelekezo ya ziada ya kwamba lazima tuweke kituo kikubwa kule cha magari ili wanafunzi na walimu waweze kwenda na kurudi pasipo matatizo. Kwa hiyo hiyo nayo ni mafanikio makubwa. Lakini ukitizama kwenye shehia zingine za Mombasa, kwa Mchina, Tomondo, nako sasa hivi ujenzi wa barabara za ndani unaendelea. Kwa hiyo sisi wananchi wa wilaya Magharibi B tunasema katika kipindi cha miaka hii mitatu Mheshimiwa ametupa jambo kubwa sana katika kuimarisha miundombinu ya barabara zetu za ndani. Na nina imani kuna barabara moja ambayo aliitolea maelekezo pia kwenye ziara yake inayotoka viwanja vya magereza kuelekea Tomondo kwa Rara. Ikikamilika hiyo, basi wananchi wa wilaya hii tutakuwa na faraja na tutazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais. Pia wilaya yetu sasa inakwenda kuandika historia nyingine, kwa sababu flyover mbili ambazo zinaanza za mfano basi zinagusa wilaya Magharibi B. Zote bahati nzuri tunapakana na wenzetu mjini, lakini hii ya Mwanakwerekwe ambayo tumeshaanza harakati za ujenzi, itakapokamilika bila shaka itakwenda kufungua ile changamoto inayokuwepo kwenye wilaya yetu, hususan nyakati za asubuhi na jioni watu wanapoingia na kutoka, kwa sababu kilivyo wananchi wengi wanafanya kazi mjini, lakini walio wengi wanaishi ndani ya Magharibi B.
Naam.
Kwa hiyo nyakati za jioni msongamano wa gari unakuwa mwingi. Kwa hiyo maamuzi ya serikali kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, na sisi tuna imani kwamba flyover zile zitakapokamilika, basi wilaya yetu itapata mtazamo wa kuwa mji kamili, kwa sababu sasa hivi tuko semi rural, lakini tunadhani ikikamilika swala la zile flyover na miundombinu ya barabara zingine, basi tunakwenda kuwa na wilaya moja nzuri ya kupigiwa mfano. Nikija kwenye swala zima la makazi bora, tunamshukuru Mheshimiwa Rais dhamira yake ya dhati ya kuanzisha Wizara ya Ardhi na kuibadilisha kuwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kwa nini hivi? Kwa sababu inaonekana kwamba hatukuwa vizuri kwenye makazi, na wilaya yetu ya Magharibi B ni wilaya ambayo ina msongamano na ujenzi wake haukuwa ujenzi mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa kuelekeza ndani ya miaka mitatu kuanza kujenga majengo yenye mtazamo wa kuweka vizuri mpango mji na huduma bora na watu wakapata makazi yaliyo mazuri, hili ni jambo ambalo kwetu ni faraja. Ndani ya wilaya yetu ya Magharibi B tumeanza kuwa na mji mzuri wa Mbweni chini ya wenzetu ZSSF, lakini sasa hivi tunajenga pale katika shehia ya Uzi, tunajenga kupitia shirika la nyumba kwa Mchina. Majengo yote haya yanaenda kuonyesha kwamba sasa tuna dhamira ya kuona makazi bora kwa wananchi wa Zanzibar kwa kuanzia na ujenzi wa hizi nyumba zenye gharama nafuu. Kwa hiyo tutakuwa na mji wetu mzuri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi pale Uzi Tomondo, lakini tutakuwa na mji mwingine wa pale kwa Mchina, na bahati nzuri inaonekana wananchi wameona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana wengi wetu tumeshajitokeza kwenye ununuzi wa zile nyumba hata kabla hazijakamilika. Tuliona juzi tulivyoweka mawe ya msingi kwa zile za ZSSF tuko kwenye 50% zimeuzwa, lakini kwa Mchina zina 80% watu wameshanunua. Kwa hiyo ni mafanikio na yote inaonyesha kwamba tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Za kutuwekea makazi bora. Lakini wilaya ya Magharibi B katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kaongeza wigo wa private sectors kuinvest Zanzibar. Na kwa sababu wilaya yetu ndio ina maeneo huru ya uwekezaji, basi wananchi wa wilaya hii wameendelea kunufaika na hayo yanayofanywa kupitia sekta hii ya uwekezaji. Tumeanza kuona miradi mikubwa mingi katika maeneo ya Fumba, Nyamanzi, Kombeni na Bweleo, na yote hiyo inaleta fursa za ajira kwa wananchi. Mheshimiwa, wakati tuna mnadi tulikuwa tunazungumzia kwamba ajira 300,000 zitapatikana kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunasema kwa wilaya yetu basi tumepata ajira nyingi sana kupitia miradi ya uwekezaji mengi iliyokuwemo ndani ya wilaya hii. Wananchi wengi wamepata ajira, wengine zilizo rasmi na wengine zisizo rasmi. Lakini yote hii inaonyesha kwamba amegusa kila nyanja. Lakini kama hiyo haitoshi, wilaya hii ndo wilaya itakayokuwa na masoko makubwa ya mfano. Na mheshimiwa katika miaka 3 aliahidi kwamba atakwenda kuweka mazingira mazuri ya wajasiriamali wadogo. Alituelekeza tuanzishe mfumo wa kuwasajili wajasiriamali. Lakini kila wilaya tuhakikishe tunatenga maeneo maalum kwa wajasiriamali kwa aina ya ujasiriamali wanaofanya. Sasa sisi tuna wajasiriamali wa aina nyingi ndani ya wilaya yetu. Lakini kama utatizama uwepo wa masoko yetu mawili la Mwanakwerekwe na Jumbi lilikuwa ni kimbilio kubwa la wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo. Na kiukweli nafasi ilikuwa haitoshi. Kwa mfano, soko la Mwanakwerekwe wakati tunavunja baada ya miongozo yake Mheshimiwa Rais, tulitoka pale na wafanyabiashara 3,700 na kitu. Lakini sasa hivi tunakwenda kuzindua soko lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 4,500 mpaka 5,000. Maana yake nini? Maana yake kwamba hatuna tena sababu ya kuwa na wafanyabiashara waliozagaa maeneo yote. Lakini hatukuwa na soko kubwa Jumbi. Tulikuwa na eneo tu ambalo tulikuwa tunafanya mnada. Na nyakati za asubuhi unakuta wafanyabiashara 1,000, 2,000 wanaofuata kununua bidhaa kwenye mnada na kuondoka. Lakini wapo wachache waliokuwa wanakaa masaa yote. Sasa hivi tunajenga soko na tutalizindua, liko kwenye 96% ya utekelezaji. Tunazindua soko litakalobeba wafanyabiashara 4,000 hadi 4,500. Sasa ukichanganya masoko haya mawili, manake tunafanya biashara wadogo zaidi ya 10,000 watakao kuwa kwenye mazingira salama, mazingira wezeshi ya kuwafanya wafanye biashara vizuri. Lakini pia tuna soko la Mombasa ambalo lilikuwa na wafanyabiashara 1,500, 2,000, na hili sasa linakwenda kubeba wafanyabiashara 3,000 kuelekea juu. Maana yake hatuna sababu ya kuacha kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali wote amewagusa katika kipindi hiki kifupi. Kilio kilikuwa kikubwa sana. Wakuu wa wilaya tunakimbizana na wananchi barabarani, wasifanye biashara kila pahala. Lakini tukizindua tu masoko haya, manake haiba ya mji wetu itabadilika. Haiba ya wilaya yetu ya Magharibi B itabadilika kwa sababu hakutakuwa na biashara kiholela, barabara zimeshajengwa, mji umependeza, masoko yanafanya kazi na ajira zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwenye hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia ametuelekeza kusimamia kuhakikisha wale wote tuliotoka nao kwenye masoko tunawarudisha. Kwa hilo tumeshaweka utaratibu mzuri, lakini tumeanza pia kupokea maombi ya wafanyabiashara wapya. Hii yote inadhihirisha dhamira yake ya kwamba watu wajiajiri, watu wajiendeleze ili kila mmoja aishi maisha mazuri. Kwa hiyo ujenzi wa masoko haya utakapomalizika miezi miwili ijayo, tunakwenda kuwa na wilaya mpya ino maeneo mazuri ya kibiashara. Lakini tuna majengo tulilojenga kwa ajili ya bidhaa za used na electronics. Yote ni kwa sababu watu wakae kwenye eneo moja, kusiwe na kuzagaa kwa bidhaa za aina hiyo, mji wetu upangwe vizuri. Na haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa ameyataka yaone yanatekelezwa ndani ya miaka 3, Na tumeanza nayo vizuri. Kwa hiyo haya yote yanadhihirisha kwamba mheshimiwa alikuwa na dhamira thabiti ya kuona analeta mabadiliko kwenye nyanja zote. Lakini nikiwa kiongozi mwanamke niseme kwamba mheshimiwa ametupendelea sana. Maana kwenye kila aliloligusa hilo linalenga zaidi kuona kina mama na vijana wa kike wananufaika.
Naam. Naam.
Kwenye sekta ya vijana mheshimiwa ameelekeza kwamba yale mapato kupitia manispaa zetu yaende kama yanavyopaswa kwenda, ile 442, kwa maana manispaa zikusanye 10% ya mapato tuzipeleke kwenye wakala wa uwezeshaji ili ziweze kuwagusa wale wanopaswa ziwaguse. Sasa katika kipindi cha miaka mitatu tulibahatika kupitia viongozi wetu hawa wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kupata fedha za Uviko 19 ndani ya wilaya yetu hadi leo. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu toka zilipotoka hizi pesa, tumeshawawezesha vijana na kina mama kupitia vikundi vyao zaidi ya 160, na kila kikundi kina watu wasiopungua 20. Sasa ukikalkuleti hapo, manake kuna watu wengi wameshafikiwa, wameshawezeshwa, wamepatiwa mikopo, wamesharudisha, wengine wamemaliza, wengine tunaenda nao wanaendelea kurudisha mikopo, na wengine wanaendelea kuja kuomba. Lakini tuna vikundi kama 7 kupitia fedha za Uviko, lakini kwenye sekta ya uchumi wa bluu, ambao nao wamekopeshwa boti na vifaa vyake, wanaendelea na shughuli za uvuvi na masuala mengine ya mazao ya baharini. Kwa hiyo yote hayo ni katika kuona ni kwa jinsi gani maendeleo yamepatikana kwenye nyanja zote ndani ya wilaya yetu. Lakini niseme, na hili nalizungumza, pengine ingelikuwa wenyewe wapo wamepata fursa kama hiyo wangelieleza. Swala la wazee, wilaya yetu ina wazee ambao mwanzoni walikuwa wanapokea zile 5,000 za kusaidiwa, lakini serikali ikaanzisha 20,000. Walikuwa wameshukuru, wamefurahi awamu zilizopita. Lakini kitendo cha kuongezwa 50,000 sasa kutoka 20, kwa kweli wangetamani wote wapate nafasi siku moja ya kumwambia rais tunakushukuru. Lakini kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake, kila tunakopita wananchi wazee wanatamani wakutane na Mheshimiwa Rais kwenye hilo. Juzi tulikuwa na wazee wa Bweleo, tulikuwa na wazee wa Nyamanzi, wote hao wanatamani kupata fursa ya kumwambia Mheshimiwa Rais asante kwa kile ambacho yeye amekiona. Lakini pia tulikuwa na madiwani ambao hawakuwa na mishahara, nao pia wanatamani kusema kwamba kwenye kipindi hiki yapo mema mazuri yaliyofanyika.
Naam.
Lakini niseme kwamba hatuwezi kuyazungumza yote yaliyofanywa katika kipindi cha miaka mitatu, na tuna imani kwamba miaka miwili iliyobaki yapo mengi ya kukamilisha, lakini kwa tunavyoona mitazamo na maono ya Mheshimiwa Rais, pengine kuna maajabu mengine makubwa.
Naam.
Juzi alituambia tunakwenda kutengeneza skuli za maandalizi zote za ghorofa. Hili nalo ni jambo kubwa. Sasa hivi tuna shule zetu za tutu za kuwaandaa watoto, nyingine ndogo, chumba tu kimoja.
Naam.
Sasa tukielekea kwenda kuzitengeneza hizo zikiwa kubwa na zikaweza kugusa watoto tulionao, mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais kwanza tunaanzia na Tomondo, maana tuna idadi kubwa ya watoto kulinganisha na hizo facilities za kielimu zilizopo.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi sisi tunasema kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu, na hatuna la kumwambia rais zaidi ya asante na kuendelea kumuunga mkono kupitia maeneo haya.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Ujio wako AlFatah TV Online umetupa faraja na kwa kweli tunakushukuru sana.
Nawashukuru sana. Na mimi nawashukuru sana, nawatakia kazi njema.
Asante sana. Mtazamaji wa AlFatah TV Online, ulikuwa ukimsikiliza kwa makini Mheshimiwa Hamida Musa, mkuu wa wilaya ya Magharibi B, na umeweza kusikia kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, sina la ziada kwenye Sema Nasi.
Nikushukuru sana na endelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.